Bwana mdogo akaweka penetrative kule kwetu Kigoma, kwa kia tunaita ni inner penetrative pass, ikapita katikati ya center back wawili ikamfikia Kibu Denis Prosper Norway, mwamba kutoka Kigoma, kwenye position aliyopo, akaangalia, akadribble mara tatu, ya kwanza, ya pili, kamwangalia goalkeeper Kaskov. Wow, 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 what a goal! Bonge moja ya goli ambalo amefunga Kibu Denis la kutupa assurance.
Hii ni Carrymastory TV, karibu tuzungumze michezo na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Dr. Mohamed Hamisi. Mambo ni mengi sana. Mtani wake Young African amefukuza kocha baada ya kupata matokeo mabovu Dokta, lakini wao jana wamemtwanga, wamemfunga Nsingizini goli 3-0 na kuhakikisha kwamba wanapata mtaji mzuri wa kuhakikisha kwamba wanaingia katika hatua ya makundi kwa kibabe zaidi. Nangu ni Malaika, tukazungumze michezo na Dr. Mohamed Hamisi. Dokta, kwema?
Kwa hiyo mwanambie
Pia la Pantev umeliona?
Pila Pantev, pila matatu, pila nasema pila Heleni,
Pila misigala.
Pila siga sasa limelipa. Wow, wow, bao tatu, alama tatu kwenye ardhi ya ugenini dhidi ya Eswatini, dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya pale Eswatini ni jambo la kujivunia. Sasa tumeweka mkono mguu mmoja mbele
Wow.
kuelekea kwenye group stage ya CAF Champions League. Sisi hao unajua michuano yote tunazungumzia wewe, unazungumzia michuano ya CAF Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika, hiyo iliyochezwa raundi hii ya pili. Hakuna timu imefunga mabao mengi ugenini kama klabu ya Simba.
Natamba.
Sisi hao. Na huyu Dimitar Pantev ana hatari. Unajua hata shepu, mfumo wa uchezaji wa klabu ya Simba umebadilika. Angalia spidi, Simba anacheza kwa spidi kama vile PlayStation PS5 inachezwa pale. Angalia namna ambavyo mpira unatembea kwenye miguu, kwenye njia, kwenye pitch baada ya kuja kwa Dimitar Pantev. Kwa hiyo niseme tumepata kocha mzuri ambaye atatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Leo Abraham Morris anapiga pasi bora sana ambayo haijawahi kutokea tangu mashindano ya CAF Champions League yaanze.
Wewe dokta wewe.
Pasi amereceive ile pasi, kama ubongo wako wa mbele forebrain haifanyi kazi, huwezi kupiga ile pasi, utavunjika miguu.
Mambo ya Morris Abraham wao.
Kama ubongo wako wa nyuma, maana yake medulla oblongata, haifanyi kazi vizuri, ile pasi aliyopiga Abraham Morris, mimi namuita a new Lion King Abraham Lionel Messi Morris. Unaelewa vizuri? Ile pasi upigi kama huna elimu ya physics, chemistry pamoja na biochemistry.
Wewe nakuelewa.
Unanielewa? Kwa sababu ni pasi ambayo kwanza Nabi Kamara amereceive the ball. Unanielewa? Akasema huu mpira sio size yangu, ngoja nigawe upendo, ni donate upendo kwa Abraham Morris ambaye ndiyo mwenye nafasi bora zaidi. Akapewa Abraham Morris, akareceive the ball, akalipokea mpira. Baada ya kupokea mpira akachukua physics ya darasani, maana yake akacalculate umbali, nazungumzia distance and velocity ya kutoka sehemu where he is, aliposimama kwenda kwa aliopo Kibu Denis Prosper ni umbali kiasi gani, na ule mpira ataupiga kwa kani ya msukumo ya kiasi gani ili uweze kumfikia Kibu Denis bila hapa katikati bwege yote kuuzuia. Unanielewa vizuri? Hiyo ni hesabu, hiyo ni physics, hiyo ni biochemistry plus maamuzi haraka. Bwana mdogo akaweka penetrative kule kwetu Kigoma, kwa kia tunaita ni inner penetrative pass, ikapita katikati ya center back wawili ikamfikia Kibu Denis Prosper Norway, mwamba kutoka Kigoma, kwenye position aliyopo, akaangalia, akadribble mara tatu, ya kwanza, ya pili, kamwangalia goalkeeper Kaskov. Wow, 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 what a goal!
What a goal.
Bonge moja ya goli ambalo amefunga Kibu Denis la kutupa assurance kwamba sasa tumeshinda, kwa sababu unajua ukitaka kujua the real definition of attacking midfielder, you just watch Abraham Morris. Mwangalie Abraham Morris ndio utajua maana kiungo mshambuliaji. That guy Oh, marvelous, marvelous. Yule mchezaji Abraham Morris hata Uingereza pale Manchester anacheza, namba anayo.
Dokta, ni wakati sahihi sasa wa Jean Charles Ahoua abaki huko, lakini Morris achukue namba yake, maana ni mchezaji ambaye anakaa uwanjani tofauti na Jean Charles.
Yaani tuwe nao viungo wawili washambuliaji, tuwe na huyo Ahoua, tuwe na Abraham Morris. Wakati mwingine unawaweka wote, unacheza modern football.
Wewe sasa ukiwa wote wawili unaondoka na nani?
Wakati mwingine unawaweka wote, unacheza modern football, maana yake unacheza na viungo washambuliaji hawa wawili, anakuwepo, unazungumzia anakuwepo huyo Jean Charles Ahoua, lakini pia at the same time unamweka Abraham Morris kwenye hilo eneo pia la creation. Kwa hiyo mmoja anaweza katokea kwenye eneo la kushoto anaingia katikati, au mwingine anakuwa kwenye natural namba 10 kwenye eneo la katikati. Baadaye inakurahisishia wewe kuwa na viungo wengi washambuliaji kwenye eneo la juu ambao wana nafasi kubwa ya kutengeneza nafasi na kuweza kufunga at the same time. Kwa hiyo unaweza ukawatia wote kwa pamoja, unanielewa? Kwa hiyo lakini mimi nakuzungumzia bwana mdogo Abraham Morris, hajakomaa, hata vinyweleo hajaota. Yaani mchezaji ambaye ni kinda.
Bado mbichi.
Unaona vizuri? Hata vinyweleo bado hajaota. Maajabu anayofanya. Ndio maana nakwambia hata Uingereza pale Liverpool, Abraham Morris anapata namba anacheza. Ni mchezaji wa daraja kubwa ambaye mimi binafsi alipopata nafasi mara baada ya kuondoka kwa Fadlu Davids, nikamwambia wazee, huyu ndiye new star wa klabu ya Simba. Tunatakiwa tumprotect, tumlinde kwa gharama yote. Umeona jana wachezaji wengi wamecheza vizuri, Nabi Kamara kwenye eneo la sing sheet, eneo la kiungo. Mwalimu amemtuma majukumu yake yote, majukumu makubwa mazito kwenye kuilinda back four. Kailinde back four iwe salama zaidi ya Ikuru. Kailinde back four iwe salama zaidi ya Kiota. Chene Vifaranga. Yeye mwanaume na nusu akaenda kucheza kwenye eneo la sing sheet kwa mfumo wa 4-1. Unaelewa? 4-1 4-1. Unaona vizuri? Mchezaji ambaye ametoa deliverance kubwa kwenye eneo la kiungo, hasa kwenye pattern ya kudefense mara kabla hajaingia Yusufu Kagoma. Umemwona Nabi Kamara amecheza eneo kubwa sana uwanjani. Alikuwa ni disconnector kama mkata umeme, ananusa hatari kulia na kushoto, huyu Nabi Kamara. Kwa hiyo kimsingi tumecheza vizuri, lakini top class defender Wilson Nangu, umeona jinsi ambavyo amefunga goli bora, goli ambayo imetupa thamani na kuongoza kwenye first half dakika 46. Free header. Neo Maema kwenye pigo la kona anarusha, anapiga kona, bwana mdogo anaruka kwenye foot urefu. Unajua kutoka umbali una calculate kutoka kwenye usawa wa bahari. Alikoruka nayo na Wilson Nangu ni futi 12 kutoka kwenye usawa wa bahari kuja juu, akaganda pale, kwa unaweza kumletea msosi akala, maji akanywa, akanawa na mikono na akajifuta vizuri na bado akascore goli.
Dokta, Simba ya asali na maziwa imerudi chini ya kocha Dimitri Pantev.
Unaona vizuri kabisa. Simba ile ya asali na maziwa imerudi na sisi tumeiona, kwa sababu siku 10 tu yupo Dimitar Pantev. Ndani ya siku 10, ndani ya siku timu imebadilika kuchezaji, spidi, kuonana, uchoyo umekuwa haupo tena, kutengeneza nafasi nyingi na kufunga goli.
10.
Unaona vizuri, timu imebadilika. Je, tukimpa mwaka mzima, kuna timu malaika zitakuwa zinakimbia uwanjani kuja kukutana na Simba.
Hatari. Mtani wenu mnamtaka hata kesho.
Brother, mtani wetu huyu, siku tukikutana naye mara ya pili tutamuonesha wapi alipo mbovu.
Wewe.
Brother, mimi nakwambia malaika, Simba ya sasa hivi ni hatari. Kuna watu walisema, oh, kocha wetu hana vyeti. Sasa huyu alikaa jana pale kwenye benchi la ufundi ni Abiudi Shayo au ni Ally Kamwe? Kuna watu unajua, kuna watu wana shida na hii dunia. Kuna watu walizusha kwamba kocha wetu sisi hana vyeti, kwa hiyo haruhusiwi na CAF na FIFA kukaa kwenye benchi la ufundi kuiongoza timu. Kwa hiyo timu atakuwa kocha mkuu atakuwa ni Selemani Matola, yeye atakaa kama meneja.
Amekaa kama meneja.
Haya, jana alikaa pale Eswatini kwenye benchi la ufundi, yule ni Abiudi Shayo au ni Ally Kamwe?
Wow, sikuuliza.
Yani watu na vimuhemuhe bwana. Simba ni timu kubwa Afrika, ni klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Haiwezi kaajiri watu ambao hawana qualification, unaelewa? Sisi tulikuwa tunawaangalia tu, lakini mwisho wa siku the guy is a good coach, ni mwalimu mzuri ambaye baada ya kufika kwenye benchi la ufundi, alipofika mazoezini aliwaambia wachezaji, I have no first 11.
Cheze, kila mtu acheze aonyeshe kiwango chake.
Aliwaambia mimi sina permanent first 11. You just show me your talent on the training ground. I will choose you, I will give you a chance to show your talent.
Tumalize na hili dokta. Unamuona mtani wako akiingia makundi?
Ana wakati mgumu sana.
Kwamba humuoni kabisa.
Shughuli yake imeishia hapo.
Makundi hawayagusi.
Atoe wapi wakati Mchizivunga bado yupo?
Kwamba atakuja kuwafunga na huku.
Mchizivunga bado yupo, labda alikuwa amestaafu soka.
So anakuja kupindua meza kibabe nyumbani.
Wapindue meza wapi? Wameshindwa wanarukaruka tu kama maharage ya Mbeya yanaiva kwenye maji. Wanarukaruka tu pale. Mtu afika golini na Pacome anafika golini kwa peke yake anapiga juu. Andeboye anafika golini anapiga juu. Kuna wachezaji pale. Prince Dube wala mtu wa golikipa hapa na hapa anapiga juu.
Waoni kwa hiyo.
Hakuna timu pale. Wewe washambuliaji wote wa Yanga, Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize,
Ana muonekano mpya, kanyoa kipara leo.
Andeboye wote jumlisha ni sana Wilson Nangu mmoja.
Shukrani sana Dokta.
Kila la heri.